Yule ambaye Mungu amemwamini na kumpa kipawa cha uimbaji ili amtukuze Mungu na kuwafanya kila wanayepata nafasi ya kumsikiliza wauingie uwepo wa Mungu kutokana na sauti yake nzuri na yenye kuvutia zaidi. Huyu hapa anaitwa Miriam Yusufu Kibaya au kipenda waweza kumuita Miriam Kazuri. Ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, akiwa mtoto wa pili katika familia ya mchungaji Kibaya. Akiwa na umri mdogo sana alijiunga na kwaya ya familia iliyokuwa inaitwa jina la Kibaya, na hapo ndipo nyota na kipawa chake kilipoanza kuonekana. Bila shaka una shauku kusikia mengi toka kwake. Huyu hapa mtumishi Miriam Yusuf Kibaya.
Hapana.
Mbona umejibu kwa ufupi sana? Ah,
Unajua hivyo ni vitu personal. Yaani mimi sipendeki kujibu hayo maswali.
no, huwezi jua kuna maono ya watu wanatazama sasa hivi kipindi. Kwa hiyo sema wafunguke.
No, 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 no. Ah, ni personal, personal sana.
Tuambie, waambie wanaokufuatilia wanataka wajue.
Kwamba kama nimeolewa sijaolewa. Mimi bado sijaolewa. Changamoto ziko nyingi sana sana, ila mimi kwangu kwa kweli changamoto ambayo kwangu mimi ninaiona ni kubwa ambayo niko nayo mpaka sasa hivi ni mambo ya pesa. Changamoto kwangu kubwa ni pesa kwa kweli, kwa sababu hauwezi kufanya kitu chochote bila hela kwenye dunia ya leo. Kama vile Waswahili wanavyosema kwamba yani pesa ni jawabu la mambo yote. Yani kwenye upande wa huwezi kufanya kitu chochote, hasa sisi waimbaji. Nikisema kwa waimbaji kwenye sekta yangu mimi sasa, nikiongea nafikiri watu watakuwa wananielewa kwamba kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa. Kwa hiyo kuna umbali fulani ambao unatamani kufika, lakini huwezi kufika kwa sababu ya mambo ya financial. Kuna wakati nilikuwa natamani kufanya kazi na mwimbaji fulani ambaye nilikuwa namkubali na kumpenda sana, lakini kwa sasa hivi ninaona waimbaji wengi wanafanya vizuri, wengi. Kwa hiyo nafikiri bado sijajua ni mwimbaji gani, kwa sababu kila mwimbaji sasa hivi wanaofanya nyimbo kwa kweli wanafanya vizuri sana. Kila mtu anani inspire. Kila mtu nikimwangalia natamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo yule ambaye nitapata neema ya kufanya naye kazi wakati ukifika na Mungu akiruhusu, basi tutafanya kazi pamoja. Okay, ni swali zuri sana. Na mimi napenda tu niseme kwamba kwa habari ya kutofautishwa, naomba niongelee kwenye nyanja, kwenye mambo ya music tunaweza tukawa tunafanana, kuna baadhi ya vitu vinaweza kufanana instrument. Kwa mfano mimi naweza nikaimba zuku gospel na mtu wa huko akaimba naye zuku, miziki ikafanana, melody zikafanana. Lakini kitu ambacho nataka niongelee zaidi ni kwa habari ya maisha. Lazima tutofautishwe kwa the way tunavyoishi, the way tunavyoongea, the way tunavyo, yani kuna maeneo sisi hatutakiwi, tuna mipaka kama sisi ambao tunaimba, tunamwimbia Mungu, tuna mipaka. Kuna baadhi ya maneno hatuwezi kufika, kuna maneno hatuwezi kuongea. Kwa hiyo it means kwamba wale watu watakapotuangalia sisi waone tofauti kati yetu sisi na wale, hicho ndio kitakachoonyesha tofauti kati ya sisi ambao tunamwimbia Mungu, tunaimba gospel na wengine ambao wanaimba kawaida. Maana wale hawana neema ya wokovu, sisi Mungu ametupa neema ya wokovu. Kwa hiyo lazima sisi tumwakilishe huyu Mungu ambaye yuko ndani yetu vizuri. Na kama vile tunavyosema, kama vile sisi maandiko yanavyosema ya kwamba anasema msifatishe namna ya dunia hii bali mgeuzwe kwa kufanya upya. Kwa hiyo wale wenzetu wanaweza kawa na uhuru, miziki yao wanafanyia kwenye madisco, kwenye manini usiku, kwenye maklabu, kuna namna ya kuvaa. Kwa sisi tunatakiwa tuwe tofauti, yani inabidi kupitia sisi ule utofauti wetu uwavute wale waone sisi the way tunavyojiheshimu, the way tunavyoishi, ili kwamba wao wavutiwe na sisi ili waje tuweze kumsifu Mungu wetu kwa pamoja, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Mungu na matendo mema, kila mtu anatakiwa aishi matendo mema. Unajua ndugu mtangazaji, kitu ambacho mimi nilisema mwanzo ni kwamba hatuwezi kujua calling ya mtu na Mungu. Unajua kila mtu ana namna yake ambayo Mungu amemuita. Umeona, na sijui yani namna gani Yeye anamtumikia Mungu kwa namna gani. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuongelea hiyo kwa kweli, samahani. Kwa sababu sijui yeye Mungu amemuita kwa namna gani na vile anavyofanya huduma yake aniendesha, jui kila mtu ana namna yake. Imeshawahi kunitokea. Nakumbuka, yeah, kuna wakati ilishanitokeaga, nilienda mahali na nilipofika pale, yani mazingira tu niliyokuta pale niliona kabisa hapa. Yeah, kwa hiyo nilifanya huduma. Yeah, japokuwa kurudi ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu alikuja akafungua milango nikarudi. Yeah. Labda kitu tu ambacho nataka niseme ni kwamba huyu Mungu tunayemtumikia yeye ndo ana, yeye tuseme ni, yani vitu vyote ambavyo tunavitamani vyote viko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta umeingia kwenye kama hivyo unavyosema, unaweza ukalikwa mahali unaenda kuimba na usipate kitu kabisa. Mimi kitu kilichokuwa kimenisaidia pale, sikulalamika, ila nilielewa kwamba hapa imetakiwa tu mimi nipite kwenye wakati huu kwa kipindi hichi. Inawezekana wakati mwingine ni kipimo cha Mungu mwenyewe. Hauwezi amini, baada ya pale Mungu alifungua milango mikubwa sana kwenye maisha yangu. Mikubwa mno. Yaani siwezi tu, kuna siku nitakuja niwape ushuhuda, lakini Mungu alifungua milango mikubwa. Kwa hiyo sio kila mahali unapoenda lazima upewe hela. Kuna mahali unaenda unatakiwa uweke, wewe utoe. Kwa sababu tuko kwenye kumtumikia Mungu. Kwa hiyo sio kila mahali unapoenda lazima. Kwa hiyo ikikutokea tukio kama hilo, usipigane, usilalamike, usirushe maneno mabaya. Wewe tulia tu. Mungu yeye atajua vile atafanya. Kuhusu swala la mahusiano ya mtu na mtu, ndugu mtangazaji, hayo ni mambo binafsi sana, unajua. Hayo ni mambo binafsi na mara nyingi sipendi sana kuongelea vitu ambavyo unajua hatuwezi kujua mpaka watu wanafika hatua ukuta watu wameshazaa watoto, wameshakuwa watu wazima, wamekaa miaka 10 mpaka wanakuja wanaamua kuachana, hatujui nini kimewakuta huko ndani. Kwa mimi binafsi, please, naomba nisiongelee hilo kwa sababu hayo ni mambo binafsi sana, lakini Mungu anachukia kuachana. Labda kitu tu ambacho naweza nikasema ni kwamba Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo kama wewe unajua ni mtumishi wa Mungu na upo kwenye kumtumikia Mungu kama tunavyofanya, tunavyomtumikia Mungu, hakikisha kabisa kitu ambacho unatakiwa kufanya uwe na maamuzi sahihi pale. Kama mimi naongea na mabinti na vijana ambao labda wameoa na wale ambao hawajaoa, hakikisha unafanya uamuzi ambao ni sahihi, ambao hutakuja kujutia baadaye. Na katika swala la ndoa mimi nasemaga kwamba Mungu anahusika kwa 100%. Kwa mshirikishe Mungu akupe mtu ambaye ni sahihi, ambaye mtaenda mpaka mwisho. Na katikati mambo yanakuwa ni mengi, vurugu nyingi, lakini tunatakiwa kuwa wavumilivu. Sidhani sana kama ni majina, kwa sababu kuna wengine unakuta wameolewa tayari wana majina. Sawa? Kuna watu ambao wameolewa na wameishi, wamesurvive. Sasa sidhani kama ni majina ndio yanasababisha kwamba mtu achukue uamuzi kama huo. Lakini nafikiri tu ni akili ya mtu mwenyewe, namna vile anavyoielewa ndoa na anavyoweza ku, sijui naomba tu. Oh my God. Hey, hey. Mwanaume ninayemtaka, sijawahi kuwa na picha ya mtu kichwani kwa kweli, niseme za ukweli. Ila kwa sababu mimi naamini sana kwenye habari ya upendo, unaweza ukajiwekea mapicha yako, nataka mrefu awe wanaita six pack, awe sijui mnene, awe namna gani. La ukakutana mtu kama huyo hata usimpende. Inatokea. Ukaja ukampenda mtu ambaye hana hata sifa moja ambayo ulikuwa umeipanga. So kwa habari ya upendo inatokea tu. Unajikuta tunampenda mtu hata hujui umempendea nini. Kwa mimi sina picha ya mtu kwa kweli. Yeah, 100%. Kwa nini nisiende? Lazima. Mimi niko vizuri kwa kweli. Yaani hata akitokea sasa hivi hapa ndugu mtangazaji, yaani unaweza kashangaa mimi nikaenda wewe ukabaki hapo na kamera zako. Unajua, ngoja nikwambie. Labda tuongee hapo. Kuna Paul Clement, kuna Joel, si ndio?
Kila mtu ana namna yake. Unajua wale ni watu ambao wote wanamtumikia Mungu, lakini kila mtu ana kitu chake cha tofauti ambacho kinahitajika. Na hiyo nasemaga mara nyingi sana, waimbaji wengi waga tunakosea sana tunapokuwa tunapambanisha nani nani. Kila mtu ana namna yake na kila kitu ambacho mtu anacho ni kikubwa, yani kwa namna, yani Paul Clement ana kitu kikubwa ambacho Mungu amekipa na kinahitajika, na Joel naye ni hivyo hivyo ana kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi wote nawahitaji. Nahitaji kitu cha Paul, nahitaji kitu cha Joel. Yani kiukweli tukisoma kwenye Biblia kwa habari ya kina Paulo, kina Petro, the way walivyofanya kazi katika kanisa la mwanzo kama unavyosema, tofauti sana na sasa hivi. Mimi naweza nikasema sisi hatujafikia kwenye vile viwango bado. Bado kabisa. Sijajua kwa nini, lakini bado. Nafikiri ni mambo mengi, mambo mengi. Watu sasa hivi ndio kama wanavyosema nyakati za mwisho, watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watakuwa upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu unajua mkitaka kufanya vitu vikubwa duniani au kusimama vizuri na Mungu, kitu cha kwanza lazima kuwe na upendo wa kweli. Kwa mfano kama mimi nikikupenda wewe siwezi kukusaliti. Mimi nikikupenda wewe siwezi kukuumiza. Mimi nikikupenda wewe siwezi kukusengenya. Mimi sasa kanisa la sasa hivi limepungukiwa na upendo ule wa kweli. Kanisa la kwanza waliweza kusurvive na kufanya vitu vikubwa. Na kuna mahali ukisoma Biblia wanasema kwamba wale waliopindua ulimwengu wamekuja mpaka kwetu. Yaani kuna mapinduzi yalifanyika ndani ya muda mfupi. Kuna vitu vikubwa vilifanyika, ishara, miujiza, maajabu. Mungu alikuwa anatembea kwa viwango visivyokuwa vya kawaida ukisoma kwenye Biblia. Umeona? Kitu ambacho sasa hivi sisi kweli tunaona watu wanafanya mambo makubwa na nini, lakini kuna vitu tu halisia ukiangalia kuna tofauti kubwa sana ukileta kanisa la mwanzo na kanisa la sasa, kwa sababu kanisa la sasa hivi upendo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Lakini pia hata watumishi kuna namna hawapendani, unaambiwa hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani, mtu mwingine akihama kanisa kaenda kingine, kwa nini unachukua watu wangu? Yaani mabato, vita, yaani kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo sio vya kujenga kiukweli, sio vya kujenga. Kwa hiyo kitu ambacho tumepoteza ni ule upendo wa kweli. Lakini kama tutapendana kweli, mimi ninaamini kabisa tutafanya vitu vikubwa kuliko vile ambavyo tunavisoma ambavyo vilishafanyika huko zamani. Kwa habari ya kusema kwamba huduma ya kichungaji imefifishwa, mimi naamini tu ni ile kuna namna watu wanatenganisha hizi huduma, kwa sababu kibiblia Biblia kwenye hizo huduma tano zote zinahitajika katika kanisa na zote lazima zifuwepo. Ili kanisa lijengwe lazima kuwe na huduma ya kinabii, lazima huduma ya kitume, uchungaji, mwalimu na mwinjilisti. Hivyo vyote vinalijenga kanisa. Kwa sababu ukiangalia kwenye huduma ya walimu, watu hawawezi kukua bila mafundisho. Kwa huduma ya kinabii, watu hawawezi kwenda kama vipofu. Lazima, anasema mtu ukienda kama kipofu lazima utajigonga na safari yako haiwezi kuwa na uhakika. Lazima kuwe na macho, kanisa lazima iwe na macho ya kiroho, nabii awepo. Ukija kwenye uchungaji lazima watu wachungwe. Ukija kwenye mitume lazima mitume wawepo kwa ajili ya kufungua makanisa kama hivyo. Mitume walikuwa kazi yao ni wanafungua, wanaacha, wanaenda wanafungua, wanaacha watu, wanafungua, wanafanya. Ukija kwa injilisti lazima injili ya Mungu ihubiriwe, watu wamjue Mungu, mataifa. Kwa hivyo vitu huwezi kuvitenganisha, lazima huduma zote. Sasa kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kitu gani? Kwa sababu kuna pointi niliongea kule, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Watu wameweka matabaka. Ukienda kwenye huduma ya kichungaji huwezi kukuta huduma ya kinabii inafanya kazi. Sijui labda kuna baadhi ya wachungaji wanaweza karudi, lakini mimi kwa huduma nyingi ambazo nimefanya, yani huwezi kuona kabisa inapewa kipaumbele. Utakuta ni uinjilisti, uchungaji na walimu. Kuhusu unabii hiyo sijui kwa kweli, lakini ukienda kwa maprofeti huwezi kukuta hiyo ya kichungaji, kimwalimu. Kwa watu wamewekeana mipaka. Wameweka mipaka, kitu ambacho ukienda kwenye huduma ya kinabii lazima kuwe na mchungaji. Mchungaji lazima awepo, mwalimu awepo, Profeti ambaye ndo nabii awepo, mwinjilisti awepo. Ili ile huduma iweze kujengwa lazima huduma tano zifanye kazi. Ukija kwa wachungaji hivyo sasa, unajua watu wamechukulia kwa jinsi watu walivyo sasa hivi. Unajua mambo yamekuwa tofauti sana. Manabii wengi wanainuka wa uongo. Mambo ni mengi. Kama kuna manabii wa uongo basi na wachungaji wa uongo wapo. Kama kuna wachungaji wa uongo basi na manabii wa uongo hapo huwezi kuwakwepa popote. Kwa hiyo hapo hutaki kuangalia udhaifu uliopita ukashindwa kukufanya hiyo kufanya kazi na kuruhusu huduma tano zifanye kazi kwenye kanisa kwa ajili ya kuangalia weakness za wengine. Kwa sababu kitu ninachokiamini ni kitu kimoja. Katika kanisa lazima wale watu ambao wachungaji mnawachunga au maprofeti mnawachunga, kuna watu wana huduma za kinabii. Sasa kama mchungaji uamini huduma ya huyu nabii itakuwaje? Kwa hiyo maana ndio ile watu wanakaa tu huduma zao hazifanyi kazi wala haziwezi kuonekana. Kwa sababu katika watu 20 lazima kuna mitume, kuna nabii, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji. Na watu Mungu amekupa uwapeleke kwenye kusudi, kila mtu afikie, kwa sababu unapoaminiwa unapewa dhamana na Mungu ya kuendesha kundi au kusimamia kundi, kama ni askofu, kama ni mchungaji, kama ni nani kiongozi, lazima uhakikishe huduma zote tano zinafanya kazi ndani ya kanisa, na watu ambao Mungu amekupa wenye hizo huduma lazima zionekane na ziweze kuoperate ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Lakini kama tunawekeana mipaka kwa sababu ya mazingira na mambo yanavyoendelea, tumwangalie Mungu, tunaangalia upepo, tunaangalia nini hapo, ndio hicho kitu kinaleta kwamba mabifu. Ndio hicho nilichokuwa nasema kwamba kwa sababu watu hawapendani, watu wanawekeana mipaka hapa, sijui manabii wa uongo, sijui kuna wachungaji wa uongo, hatutaki hichi, hatutaki hichi, kwa unakuta mambo yameenda tofauti sana. Kwa hiyo tumeshindwa kutumikia kusudi la Mungu, tunaanza kuhofia na kuogopa kutokana na mazingira tulionayo. Okay, mimi leo nimekuja na wimbo mpya. Nimekuja na wimbo mpya. Huo wimbo Mungu aliweka wimbo ndani yangu ambao umebeba jina la nguvu ya jina lako. Kwa kweli ni wimbo ambao una nguvu, ni wimbo ambao yani mimi mwenyewe umenihudumia. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana na ninaamini kabisa kwamba hata wewe ndugu mtazamaji utakapousikiliza au utakapoutazama maisha yako hayatabaki kama yalivyo, kwa sababu tumeelezea ukuu wa Mungu, tumemtambulisha Mungu katikati ya huo wimbo. Kwa hiyo ninaamini kabisa, maana mahali popote ambako Mungu anatambulisha, watu hawabaki kama walivyo, na hata wewe hautabaki kama ulivyo. Kwa wimbo uko YouTube, unaweza ukaingia pale ukaandika Mirriam Kazuri, na kuna nyimbo nyingi, utakutana na nyimbo zangu, kuna Celebrate, kuna Mungu wa Ushindi, kuna Mungu Uko Nasi, kuna Yesu wa Thamani, zote ziko pale. Kwa hiyo usisahau kushare kwa wingi na kusubscribe account yangu. Lakini pia kuna ukiingia kwa habari ya Facebook utanipata kwa Mirriam Kazuri, ukija Instagram pia utapata kwa Mirriam Kazuri, TikTok, kwa mitandao mingi ya kijamii natumia hiyo Mirriam Kazuri. Kwa ninawapenda sana mashabiki zangu, ninawapenda sana. Kwa ninaamini kwa sababu mnapenda kazi yangu na mnapenda kuniona ninaendelea kumtumikia Mungu, naamini mtanisupport kwa njia hiyo, na Mungu awabariki sana.
Nguvu ya jina lako inashangaza dunia, uweza wa nguvu zako ndio ukombozi wetu. Neno la kinywa chako mwangaza wa njia yetu, ndiwe amani yetu, nguvu mifupani mwetu. Nguvu ya jina lako inashangaza dunia, uweza wa nguvu zako ndio ukombozi wetu. Neno la kinywa chako mwangaza wa njia